Mdogo wangu uchawi nini sasa? Uchawi nini? Katika maisha yako hata siku moja kubaruza. Hizo nimekukamata mdogo wangu baruza, umechangamka changamka fresh, umepiga manyama safi. Leo unakuja unalialia uchawi nini? Wewe mbona uchuki mdogo wangu kama samaki ulimi mpaka uvuliwe? Umeona? Wewe ndio jembe langu. Si ndio mtu hatari. Yaani natamani kama wewe kwa mdongo baba mmoja mama mmoja yani. Lakini mdogo wangu kwa farafa yako mjanja. Mimi katika maisha yangu sijawahi nilichokufanyia wewe. Mimi naangata masela tu kwa road kwa videgejo naenda naruka fresh. Mdogo nangoja nikubless mtoto mkali. Ishi naye. Umeenda fresh umechangamka. Sasa hizi nakuja mdogo wangu unalialia uchawi nini naelekeze sasa.
Mwenyewe unajua brother. Mimi ni mgeni wa vitu kama hivi bro.
Oa wewe. Zao ndo nini sasa? Zao ndo nini? Yaani umeniaibisha ile kinoma, unapiga mtoto wa kike sasa. Yaani kwanza yaani mdogo wangu umefeli.
Stuka janjangu, stuka, stuka, stuka. Umeona blaza zako? Anakukamatia visambwando, anakuletea omboi, unapiga nini? Alafu mwenyewe unakuwa laini laini mdogo wangu da. Hizo sio itikeli, mtoto wa kiume unabidi uwe na mika. Wa blaza. Mwelekeze mdogo wako awe na mikazo bwana. Kosa langu mimi liko wapi? Mimi nimefanya kama ulivyonielekeza. Kama kawaida nimemuita. Sawa, na mazingira hapa hela hii. Tuondoke ukanipa kama ulivyonipatia siku ile. Na leo sina buku na shilingi 5,000. Hapa sasa mimi nimekosea mimi kitu gani hapa nilichokosea? Sema yule kishawari ndo amesababisha mimi mpaka nimepigwa. Demo alikuwa hana jeuri ya kunipiga. Hapo baada hapo anakuja kuniita mimi sasa mimi mzembe. Sawa kwani mzembe au uzembe wangu mimi uko wapi hapo?
Nani kakupiga?
Si yule kidemu kile kizai kile.
Zai au sio? Zai huyu anakaa hapa kifufu kile cheupe cheupe kile.
Iko.
Sasa umeona sasa rafiki yangu sasa.
Sasa yule si mshamba tu ndugu yangu anakupigia nini mshamba kama yule?
Sikiliza mkame mdogo wangu sasa. Si ndo makafila bantu. Nataka nikuoneshe action ambayo hata kuisikia hujawahi kuisikia. Si Zai? Subiri hapo, subiri hapo hapo.
Ndio saizi mama.
Salama.
Shikamoo mama.
Sina haja ya salamu yako. Zai, amefuata nini huyu binti nyumbani kwangu?
Mama, Rose ana matatizo kwa sasa hivi. Ana changamoto nyingi sana anazozipitia na kule yuko peke yake. Kwa hiyo nimeenda kumchukua tuje tuishi naye hapa siku mbili tatu, afu atarudi nyumbani kwao.
Huyu binti ni malaya sana. Alafu Zai, katika maisha yangu sijawahi kulala na mwanaume zaidi ya mmoja. Ila wewe utakuwa mwanamke wa design hiyo kama utafuata akili za huyu mpumbavu.
Mama,
Mama nini? Huyu binti tangia kaka yake kuondoka uhaibuni na dadake kufariki, amekuwa kama kisima cha kijiji, kila mtu anajichotea tu maji, tena kwa muda utakao. Ni malaya sana huyu binti. We binti, ondoka nyumbani kwangu. Toka!
Rose sio malaya. Ni vile tu changamoto anazozipitia kwa sasa hivi.
Zai, utachagua moja, kunifuata mimi au yule shoga yako Rose. Na kama ukiamua kumfuata Rose, kitakukuta kitu, au labda mimi sio mama yako mzazi.
Nadia, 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 mama kisako. Nadia, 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 mama kisako. Nadia, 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 mama kisako. Nadia, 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 mama kisako.
Mbona umerudi dadangu? Ninapata shida Dasiwa, na wewe upo nateseka.
Nalia, nalia, nalia mama kisako.
Nadhalilika Dasiwa mimi. Hebu kama vitu sivitaki dadangu.
Kisako. Nalia,
Sio kama napenda Dasiwa. Mimi nateseka Dasiwa, na unaniangalia.
Kitu gani hapa kilichotokea? Yaani niliamini leo mimi nimeng'oa, alafu sasa kinachokuja kutokea, kwani kimemsibu nini? Kashanichanganya. Yaani niliamini kabisa mimi leo nimepotea kabisa, yani nimeokota dodo chini ya mpela. Alafu kimekuja kuto. Alafu historia ya yule demu huwa anagawagawa ovyo ovyo rafiki yangu. Mimi kitu gani au ila sio kesi. Nitamtafuta.
Wewe yani wewe nilikuwa nakutafuta kama hela na leo umejichanganya. Sikia ngombe kitu kimoja, sawa? Yaani katika maisha yangu sipendi ucheze na familia yangu na sipendi dharau hata kidogo yani. Sasa ulichokifanya wewe nataka iwe fundisho na mfano hapa kijijini.
Lakini mimi sina kosa. Mwenye kosa ni mdogo wako mwenyewe, anamtukana rafiki yangu Lozi mbele yangu. Mimi ningefanya nini? Tena na sio kumtukana tu, anamdhalilisha kwa maneno machafu na ya kejeli. Mimi nimeshindwa kuvumilia, ndio maana nikamfanyia vile.
Unatuletea ushandu? Sio tushavurugwa na maisha yetu. We nini unatuletea uchumba wako? We bado Zuchu, tuongee chochote. Unatuambiaje? Afu unakuja hapo unatuongelea ongelea ushandu wako. Sasa tukuelewi. Wewe ushamfanya vibaya mwanetu na wewe unataka ufanyiwe hivyo hivyo sasa.
Kwa hiyo naangalia mimi kwa wamesimama kwanza. Sina ngombe. Piga chini. Wewe. Haiwezekani mimi mdogo wangu anapata shida au sio bwana? Alafu mimi kakake nipo. Alafu mtu mmoja tu unakuja ameleta madharau. Sikia ngombe kitu kimoja. Wewe umeatimba na umeakanyaga. Unajua makafila bantu wewe. Wewe kizibo. Waside. Hii chakula wauni.
Bado poa tu hapo.
Sasa kama makafila bantu wajui, sisi ndo makafila bantu. Na kama uelewi, sasa utaelewa leo. Kamata nyama tondoke.
Kulikoni ndugu yangu?
Safi tu.
Mbona sura yako inaonekana kama imekosa nuru, imekosa kosa ukwaju hivi? Eh? Eh? Lakini okay. Ngoja nikupe ukwaju haraka haraka kabla sura yako haijaanza kurudi kwenye hali yake. Wakati nimetoka huku katika harakati zangu kutafuta ukwaju moja na mbili, si unanijuaga mzee wa ukwaju, mzee nenda kudodoa ukwaju eh. Nimekutana na vijana hao wakiwa na mwanao Zai, wamemteka. Si ndo amemteka, si ndo amemfanyaje? Yaani masuala ya kutekana tekana mimi sijui.
Zai? We Sadi wewe. Zai mwanangu mimi au Zai mtoto mwingine?
Kwa nilikotoka kokote simjui mama Zai, yani leo nimekuja kwa mama Zai wako wewe ndio sema mama Zai wewe sikujui leo. Au mwanao Zai mimi simjui.
Mbona unanichanganya akili zangu wewe? Eh? Zai mwanangu mimi amefanya nini mpaka amembeba? Eh? Amekosea nini mwanangu mpaka anaenda anamchukua? Eh.
He, we vipi? Umetumwa eh? Sasa kama umetumwa, kamwambia aliyekutuma Nyomokela nimemkuta alafu hayupo. Sikiliza wewe, sikiliza, tena nisikilize kwa makini, sikio lako hilo la pili. Umesikia? Naelewa kabisa kwamba umetoka kwa mganga. Sasa ulikolalia wewe, mimi ndo nilikuamkia. Umesikia? Na unielewe vizuri. Amekwambia kafanye mapenzi, alafu ukipita njia ile ya mabonde saba utakutana na Nyomokela, ukampalamie, ukampe hayo majanaba yako. Hapo ulipo najua kabisa kwamba ni mchafu, ni unanuka. Kama umepita huko watu wanashinda tu kukuambia, lakini shogangu unanuka. Na unanuka sio kidogo, unanuka kweli. Umalaya tu mtoto mdogo, kujizoesha tu kabla ya wakati wako. Umalaya tu lakini kufa hutaki. Nikwambie, yani usichokijua watu wote wanajua kabisa kwamba wewe ni malaya. Aibu naona mimi. Hey, umemuoa dadako ili mradi upate nafasi ya kuingiza mabwana ndani. Hey, tunajua vizuri na kakako sijui umempotelea wapi. Utakufa kwa malaya. Jamani, kitoto cha 2000 lakini wanaume wamemzidi umri. Unatembea na baba zako wewe, huoni aibu? Oh, jamani. Mungu nisaidie majanaba asinipate. Jamani. Lakini hajanipata kweli. Ila nimemsuuza na kama dawa kaipata kweli. Mimi ndo Nyomokela 32 chekelea, jinsi utakavyokuja ndo nitakavyokupokea. Lakini sitaki umbea. Ukizingua nitakusomea. Moja kwenye mbili, tatu kaa pembeni, mjini sio shida zangu.